My fellow watchers from different countries, welcome to mpenzi mtazamaji, karibu kwa studio. Hapa ni Mkisii Mmoja TV. Ni TV ambayo itabidi uipende, sababu tunakuletea vitu moto moto, vitu kutoka sampuli mbalimbali, na tunakuletea news ambazo ni news zimenyoroshwa vizuri. Lakini mpenzi mtazamaji, unaombwa ukuwe mpole, uwache mambo ya mosene. Mosene memehe uwache, mpenzi mtazamaji, ucheze chini. Kazi yako mpenzi mtazamaji ni kuambia sahizi, kazi yako ni kusikia, ni kusikiliza yale ambayo tunakusomea kutoka kwa studio. Sisi ndio studio. Kazi yetu ni kukuambia yale ambayo unafaa usikize. Na kazi yako kama mtazamaji ni kazi yako ni kusikiza. Vile maisha imekunyorosa hadi ukanyamazisha mdomo, hivyo ndivyo tunavyotaka na sisi hapa unyamaze hivyo vile umenyamaza ukakuwa mpole na mambo ya studio yetu. Mambo ya unga, before unga ikushtue kwa maisha, ulikuwa unasema ya kwamba wewe eti hauwezi tumia gireti, eti wewe hauwezi tumia unga yenye si ya paketi. Unaona? Lakini saa hizi, siku hizi, mpenzi mtazamaji, wewe na kisiagi ni hivi. Kitambo ulikuwa unasema sijui maguta, siwezi tumia maguta hii, siwezi tumia unga hii. Lakini siku hizi, mpenzi mtazamaji, hata hautambui ni maguta gani ama ni unga gani wewe mpenzi unafaa utumie. Anyway, vile umenyamazisha mdomo hivyo, na endelea kunyamazisha, tunajua unateseka, na kuteseka bado utateseka tu. Huyu na yeye mpenzi anapiga simu, sijui ni kwa nini. Mtu wa kamera. Hello, mama nani? Inki bono okonya kong'akera chisimi bono, torochi ne studio nde? Korakirie omonwe, tuko studio, tuko site, tupo site bwana. Zima simu, tutaongea baadaye nikikuja. Watoto wamekula? Kwani 200 haiwezi watosha? Kwani hizo siku zingine naacha pesa ngapi wewe? Wacha ujinga, tiga obochinga, ndakora korwa studio. Nki okonya kong'akera bono okondetera obosoku kinde studio? Ngokwana aye tore marogoba. Wacha tutaongea jioni. Pole mpenzi mtazamaji, pole. Hizo ni hitilafu za hizi za masimu za kisasa. Wanapiga simu vile wanavyotaka, hawajui mtu kama mtu uko site, uko site. Anyway, tuache hayo. Nduru zinasema, sijui ni nduru za wapi, vile wewe mtazamaji hujui ni nduru za wapi, nami hivyo ndivyo sijui. Zinasema ya kwamba, iko wapi ile kitu? Zinasema, nduru zinaendelea kusema ya kwamba maguta hii ni maguta ambayo kinasemekana ya kwamba watu wamekuwa wakiharibia jina. Wewe mpenzi mtazamaji, maguta hii umeitumia kwa miaka kadhaa, miaka kadhaa kadhaa ndio umekuwa ukitumia hii maguta. Watu wanasema ya kwamba hii maguta iko na cholesterol. Sijui kama wewe mpenzi unaelewa cholesterol ni nini. Hujui, ni vile unaambiwa, vile hujui, lakini bado tu unaendelea kufanya nini? Kutumia hii maguta.
Wacha nikuambie mpenzi mtazamaji, watu kama hao wasikuharibie. Maguta ni maguta. Maguta wanasema sijui utumie maguta ile ingine ya makimaji maji. Wewe mpenzi mtazamaji, ukiweka hii maguta kwa gas, si unaona inayeyuka. Kazi ya hii maguta ni kucheza chini, ni kama camouflage. Unaona? So watu kama hao ni watu hawakutakii maisha vile unavyoteseka. Ni watu makateli. Makateli kabisa mpenzi mtazamaji. Maguta hii ni maguta mzuri. Maguta imenyooka. Maguta inacheza chini. Maguta mzuri kabisa, yaani ya maguta ama hayapi kabisa. Saa hizi utatoa wapi pesa? Maguta kama hiyo unaweza ipata na 10 pop. 10 pop kwa hapo kwa mama mboga hapo hivyo. Mama sijui ni mama hapa kwa kipanda. Hata ukipakeni unaweza pata na 5 pop, umwambie pole mpenzi mtazamaji, ni hitilafu za microphone. Unamwambia nikate nusu uniuzie 5 pop. Acha ni akili, ni akili mtu wangu. Akili, tumia akili. Mtu yangu ya kamera ananiambia ya kwamba tuende break kidogo tu angalau tumeze kauchi hivi, kauchi ama kamzinga kama kako mahali, ndio tuweze kurudi. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kutusikiza. Bono.